Fatuma Madidi, mimi ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Wanawake na Samia ni umoja wa wanawake wote ambao wanampenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunga mkono juhudi na kazi anazozifanya. Sisi kama kundi muhimu la wanawake na ambapo tumepewa heshima na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamke wa kwanza rais barani Afrika na anayefanya vizuri, sio tu kuwa rais, lakini anafanya vizuri na tunaona miradi ya kimkakati ameitekeleza na amefanya mambo makubwa mpaka sasa. Sisi kama wanawake tunajivunia yeye na tunasema tutamuunga mkono. Lakini umoja huu ulianzishwa na Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambaye akiwa Geita, na sasa hivi Wanawake na Samia imeshafika katika mikoa 25. Wote tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi tunasema Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatumdai kitu chochote isipokuwa yeye ndiye anatudai sisi, kwa maana ameshafanya mambo mengi kupitia kwa wanawake. Hapa nikihitaji miradi tu michache, mikopo ya 10% ambayo ameitangaza na kuitoa kwa wanawake Tanzania nzima, ambayo mikopo hii haina riba na inamsaidia mwanamke kiuchumi, lakini kwa vijana pia na walemavu. Lakini pia mpango wa mama ambao unamsaidia mwanamke kuweza kupata huduma za afya na usafiri bure anapopata changamoto ya kiafya, na anapiga tu namba 115, anakuwa moja kwa moja amefikiwa na anaweza kupata huduma. Lakini pia kupitia Mama Samia Legal Aid ambayo inamsaidia mwanamke kuweza kupata msaada wa kisheria pale anapokutana na changamoto za kisheria. Kama tunavyofahamu kwamba changamoto za kiuchumi hazituwezeshi sisi kuwasimamisha mawakili, lakini Mama Samia Legal Aid inazunguka mitaani na kukusanya changamoto na kuzifanyia kazi, ambapo sisi kama wanawake tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tunasema kwamba kupitia elimu bure sisi wanawake tumenufaika, watoto wetu sasa wanasoma, wanapata elimu, ile hadha kutafuta ada kwa nguvu imeshaondoka. Mama Samia ameamua kubeba yeye ada kwa niaba ya wanawake wa Tanzania. Lakini tunamwambia asante kwa barabara zote ambazo zinajengwa zinazounganisha wilaya mpaka mikoa, kwa lengo tu la kuona ni namna gani mwanamke huyu anaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na wanaume wote kwa ujumla wa Tanzania kwa ujumla, ambayo zamani tulikuwa tunapata hadha ya kwenda hospitali kwa sababu ya barabara mbovu, lakini watu walikuwa wanafia barabarani, wanawake wanajifungulia barabarani, lakini kwa sasa hilo halipo. Tunafika haraka na kwa wepesi sana. Mama, asante kwa ajili ya SGR ambayo kwa wakati huu tunatumia masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ujenzi umekamilika, lakini na bado unaendelea kufanywa kazi. Wanawake na Samia na nishati safi. Sisi kama Wanawake na Samia Tanzania tumejikita katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika masuala yake yote anayoyafanya kimkakati na kimaendeleo. Mama Samia ni kinara katika uhamasishaji na matumizi ya nishati safi, na sisi kama wanawake tunalo jukumu la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuwashawishi wanaume, mababalishe, wachoma nyama, mahotelia na kila mmoja katika matumizi ya nishati safi. Na sisi Wanawake na Samia tuna mkaa mbadala au Rafiki Briquettes, nishati safi ya kupikia Rafiki Briquettes kutoka STAMICO, ambayo sisi ni mawakala wa uuzaji, na mpaka sasa hivi tuko mikoa 8 ambayo tayari tuna uwakala tumeshapewa na STAMICO. Yeye ametuwezesha kundi hili la Wanawake na Samia, ambapo kwa kuzingatia kwamba mwanamke huyu anatakiwa kujiwezesha kwa kiuchumi, mbali na kutumia nishati safi, lakini faida atakayepata atatumia kama kujiwezesha yeye mwenyewe. Lakini mimi labda niseme kwamba kwa nini Wanawake na Samia na nishati safi? Kwamba tumeona nishati chafu ya kupikia ya kuni na mkaa wa kawaida unaleta madhara mbalimbali kwa Watanzania kwa ujumla, maradhi kama vile kansa, lakini pia maradhi mengine ambayo yanajitokeza kutokana na matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuja na mpango mkakati mzuri wa kuweza kuwatusaidia Watanzania ambao tuepukane na hayo maradhi na magonjwa kwa kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Na labda niseme sisi kama Watanzania na wanawake ambao tunapika kwa muda mrefu, mkaa mbadala au nishati safi ya kupikia ya Rafiki Briquettes ni suluhisho la nishati chafu. Kwa sababu gani? Mkaa huu unatokana na mabaki ya makaa ya mawe, na mkaa huu ni mzuri na unaweza kumnyanyua mwanamke kiuchumi, kwa sababu ukiwashwa huu mkaa unawaka kwa masaa mengi, muda mrefu, takribani masaa 4 na zaidi. Mwanamke anaweza akatumia kwa shilingi 1000 tu kupika ubwabwa, kuchemsha maji, maharage na kadhalika.
Kwa babalishe, mamalishe na mahotelia utaleta faida nyingi, badala ya kutumia fedha nyingi kwa ajili ya mkaa, lakini kwa ajili ya kutumia kuni atatumia mkaa kiasi kidogo tu. Na tafiti zimeonyesha kwamba unaweza kutumia mkaa kilo 8 kupika kilo 15 za makande. Sasa utaona namna gani ambapo kwamba tuna uwezo wa kubana matumizi, lakini kutunza mazingira, kwa sababu huu mkaa unatokana na mabaki ya makaa ya mawe, haukati miti kabisa. Kwa hiyo tutatunza mazingira na kusababisha kuondoa hali ya mmomonyoko wa udongo na hali ya ujangwa ambayo inatokana na matumizi ya nishati chafu baada ya kukata miti. Kwa hiyo STAMICO kupitia mkurugenzi wake Dr. Venance Mwase tunampongeza kwa kuweza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais moja kwa moja, ambapo mpaka sasa uwakala umetolewa kwa mikoa 8 na tarehe 21 anaenda kutoa uwakala kwa mikoa 5 za nyanda za juu kusini ambayo ni Ruvuma, Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe. Kwa hiyo utaona ni namna gani hii nishati safi ya kupikia Rafiki Briquettes inavyokwenda kusambaa Tanzania nzima kupitia mawakala wakuu wa Wanawake na Samia. Lakini kwa sisi tumeamua kujikita na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, wala hatutarudi nyuma, na katika hili tutahakikisha kwamba kila Mtanzania inamfikia nishati safi ya kupikia ili kuweza kuepukana na changamoto ambazo zinajitokeza katika matumizi ya nishati chafu. Sisi Wanawake na Samia tuko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuhamasisha Watanzania wote bila kujali jinsia, wanaume, wakubwa, watoto. Lakini tuko tayari kuhakikisha nishati safi ya Rafiki Briquettes itatumika kwa kila Mtanzania, na kwa sababu haina madhara na ina mkaa huu unawaka kwa muda mrefu, lakini pia unatunza uchumi wa yule anayeutumia, lakini pia hauna moshi huu mkaa, una uwezo ukaupikia hata ndani kwako, kwa sababu umetengenezwa na umechakatwa katika hali nzuri ambayo imezingatia afya. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ipo haja sasa kwa Watanzania wote kuweza kutumia nishati safi ya Rafiki Briquettes. Tumeona takriban wiki 3 zilizopita kulikuwa na mkutano wa kimataifa, mataifa mbalimbali, na hapo walihudhuria marais takriban 25 na wawakilishi wa mataifa mengine. Kwa hiyo tumeona namna gani Tanzania tulivyopiga hatua katika swala zima ya nishati safi na tumeona mikataba mbalimbali ikisainiwa pale. Kwa hiyo tunaona kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kinara katika nishati safi. Hata tunampongeza kwa nishati safi ya umeme ambayo SGR inatumia umeme, na ndio nchi peke yake Afrika Mashariki na Kati inayotumia nishati safi ya umeme katika usafirishaji. Wanawake na Samia tuko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika nishati safi, na katika hilo wala tutapepesa macho, na tunawaomba Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla, wakati ni sasa wa kutumia nishati safi kuepukana na maradhi na magonjwa mbalimbali. Dr. Venance Mwase, mkurugenzi mtendaji wa STAMICO, amekuja na suluhisho la kutumia mkaa. Wapo wanaotumia gesi, lakini kuna wakati mtu anashindwa kupata 25,000 kwenda kujaza gesi, lakini anaweza kana shilingi 1000 au 2000 ya kununua mkaa na akapikia. Nishati safi ya Rafiki Briquettes ni rafiki, lakini ni suluhisho la Tanzania. Imeangalia hali zote, hali ya chini na watu wa hali ya juu, asiweze kukosa na upate. Lakini pia tunawaambia Tanzania, matumizi ya umeme, nishati safi ya umeme katika kupikia ni suluhisho pia, lakini hata pia gesi. Lakini kwa nishati safi ya kupikia Rafiki Briquettes inapatikana kwa urahisi na kwa bei nzuri, ni rafiki kwa kila mmoja, mwenye uwezo na asiye na uwezo. Mimi ni Fatuma Madidi, mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Kwa Dodoma tunalo kontena la Wanawake na Samia ambalo lina mkaa, liko pale manispaa ya zamani, ambapo ukifika pale utakutana na watoa huduma wetu na wanaouza vizuri. Na kuanzia siku ya Jumatano tutapita kila kata na mitaa kwenda kusambaza huu mkaa wa Rafiki Briquettes, na tutatoa elimu na namna kutumia, lakini matumizi yake sio magumu, ni kama mkaa wa kawaida. Namba zangu za simu ni 0654 011 775. Lakini tunampongeza pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, akiwa ni muasisi wa Wanawake na Samia. Yeye ndo mwanzilishi, lakini pia kwa usimamizi bora alokuwa nao hata sasa tunaweza kusimama wenyewe, lakini kwa uongozi uliotukuka kwa mkoa wa Dodoma tumeona ni mkoa wa kichama na serikali, lakini yeye ameumudu, ameunganisha wanawake, ameunganisha wanaume, watu wote wanafanya kazi kwa amani, miradi ya kimkakati imetekelezeka na mkoa unaendelea na kazi iendelee. Pongezi kwa Mama Rosemary Staki Senyamule Huyu ni mwanamke mwamba na mwenye uwezo wa kufanya kazi.